Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi qala wa atainahu min kulli shay'in sababa thumma atba'a sababa. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, ama siku ya leo tutapata kisa cha mja wa Allah tabaraka wa taala Dhulqarnain. Dhulqarnain al-Iskandari. Huyu bwana leo tutapata somo lake na tuone nini makubwa Mwenyezi Mungu aliyowekeza kwake yeye, na sisi tupate kujifunza, ikiwa ni ibra na mazingatio kwetu sisi katika maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Nikianza kwa kusema, tunasema warawa an Wahab ibn Munbah annahu qal. Wahab anasema kana Dhulqarnaini rajulan min ar-Rumi. Dhulqarnaini kwanza ni taarifu yake ni mtu wa Rome, ni Mromu huyu. Ibn Ajuz min ajaizhim, ni mtoto wa Ajuz katika maajuza wa Kiromu, vikongwe kabisa. Laisa laha waladu ghaira, na huyu mzee alikuwa hana mtoto mwingine zaidi ya huyu ambaye anaitwa Dhulqarnaini. Wa kana ismuhu al-Iskandari, jina lake kamili anaitwa Iskandari. Wa kana abdan saliha, huyu bwana Dhulqarnaini au al-Iskandari alikuwa ni mtu mwema kabisa katika mazazi yake, na amezaliwa peke yake. Falamma balagha ashudda, wakati alipofikia sasa ukubwa wake, yani ule ubalighi wake, qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu tabaraka wa ta'ala akasema kumwambia, ya Dhulqarnaini, ewe Qarnaini, inni ba'ithuka ila umami al-ardi, mimi nataka nikutume katika nyumati za aina mbalimbali zilizopo katika ardhi. Wahum umami mukhtalifatu, wahum umamu mukhtalifatu wahum asnaf, kwamba ni umma ni nyumati zilizotofautiana tofautiana kimazingira, kimaisha, kimuonekano, kitabia, kimaumbile na kadhalika. Akaanza kuwatajia minhum ummatani, miongoni mwa hizo umami kuna nyumati mbili, bainahuma tulul ard wa tuwalil ard, wao ni warefu katika ardhi hii, ni warefu sana. Wa minhum ummatani, na miongoni mwao katika hizo nyumati ninazokupeleka uende kufikisha ujumbe wangu kuna nyumati mbili, bainahuma ardul ard, wao ni wapana katika ardhi hii, katika ardhi ya ardhi. Lakini wa umami fi wasati al-ard, na umami wengine nyumati zingine wapo katikati ya ardhi ya Allah tabaraka wa taala. Faqala Dhulqarnaini, Dhulqarnaini huyu akasema kumwambia Mola wake kipenzi, la ilaha illa Allah, akasema ilahi innaka qad nadabtani al-amr al-azim, hakika wewe Mola wangu mlezi kipenzi changu, la ilaha illa Allah, umenituma kwa jambo zito kabisa kabisa. La aqdiru qudrahu, la yuqaddaru qudrahu illa an, haliwezekani jambo hilo isipokuwa wewe ndiye mwenye kadari ya kuweza kulikadiri jambo hilo. Fa akhbirni an hadhihi al-umam allati nadabtani ilaiha bi ayi quwwata ukathiruhum, kwamba naomba Mwenyezi Mungu unielezee ni namna gani kwa nyumati hizi ambazo wewe Mwenyezi Mungu umenibebesha nazo kwamba mimi niziendee na nizifikishie ujumbe wako wewe Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, kwa nguvu gani ambazo ninaweza kuwa nazo ili niweze kufikisha, kwa sababu watu wenyewe hao, viumbe wenyewe hao ulionieleza kwao niwafikishie ujumbe wako ni viumbe hatari, kwa kusikia tu ni viumbe hatari, hapo sijawaona. Wa bi ayi sabr Uqasimuhum, na kwa subra gani ambao ulionipa Mwenyezi Mungu ambao ninaweza nikaweza kuhimili kuwa katika hao viumbe. Wa bi ayi lisani unatiquhum, na kwa lisani gani, yani nini lugha, ulimi gani ambayo ulionipa Mwenyezi Mungu ambao mimi naweza kuutumia kuongea nao. Wa kaifa li an afiqa lugha an ufaqihu lughatahum, na kwa namna gani inawezekana vipi kwangu mimi niweze kujua lugha zao hao watu ambao wewe Mwenyezi Mungu unanituma. Kumbuka haya ni maneno ya Dhulqarnaini, anamlalamikia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa unyenyekevu kabisa, namna gani yeye ataweza kufikisha ujumbe wake. Kisha Dhulqarnaini anaendelea kusema wa bi ayi sam'i asma'u qawlahum, na kwa masikio gani au kwa usikivu gani nilionao mimi naoweza kusikiliza maneno yao. Wa bi ayi basr anqidu lahum, na kwa macho gani ambayo mimi naweza kuweza kuhimili kuwatazama na macho yangu yasiweze kupata dharuba ya aina yoyote. Wa bi ayi hujjat ukhasimuhum, na kwa hoja gani ninaweza nikwenda kuhojiana nao na nikaweza kupata mashindano kwao na nikaweza kushinda. Ni kwa hoja gani ambayo uliweza kunikabidhi ya Allah. Wa bi ayi aqli anqulu anhum, na kwa akili gani ambayo mimi ulionipa ambayo ninaweza nikawa kwamba mimi ni genius zaidi ya wao. Kwa akili gani Mwenyezi Mungu ulionipa Wa bi ayi qalbu wa hikmatan udabbiru amrahum, na kwa moyo gani ulionipa na kwa hekima gani ulionipa ambayo ninaweza nikawa nafanya tadabburu katika majambo yao. Wa bi ayi qisti a'dil bainahum, na kwa fungu gani ambalo naweza nikafanya uadilifu kwao wao. Wa bi ayi ma'rifati ufassilu bainahum, na kwa maarifa gani ambayo Mwenyezi Mungu wewe umenipa ili niweze kufanya fusula baina yao. Haya ni maneno anaendelea kulalamika, kumlalamikia Mwenyezi Mungu Mola wake kipenzi ambaye ni Bwana Mtume Dhulqarnaini. Wa bi ayi yadi absutu alaihim, na kwa mkono gani mimi ulionipa Mwenyezi Mungu ambao unaweza ukaona power ya kuweza kuwanyoshea na ukaweza kushika adabu. Wa bi ayi rijl atuhum, na kwa mguu gani Mwenyezi Mungu ulionipa ambao mimi ninaweza nikakanyaga na ukaweza ukawa uko thibati kabisa. Wa bi ayi taqata ahsihim, na kwa uwezo gani taka wote ule ambao ninaweza nikaweza baina yao. Wa bi ayi jundu uqatiluhum, na kwa majeshi gani ambao Mwenyezi Mungu umenikabidhi mimi niweze nikaenda huko na nikaweza kupambana nayo. Wa bi ayi rifqu ataallafuhum, na kwa upole gani ambao Mwenyezi Mungu wewe umenipa ninaweza nikautumia ili kuwa mpole, kuwafanyia upole kwa wao hao viumbe ambao umenituma kwao. Walaisa indi ya ilahi shay'un, na mimi sina chochote kile Mwenyezi Mungu we Mola wangu kipenzi, sina chochote. Mimma dhakartu yaqumu lahum, kwa yote haya niliyozungumza sina chochote ambacho kitakachoweza kunifanya mimi nikawa ni muweza kwa hao walionituma. Wayaqwi alaihim wayatiquhum, na sina chochote ambacho kinaweza kunifanya mimi nikaweza kuwa na power, nikaweza kuwa na nguvu, nikaweza kuwa na ujabari kwa wao, nikaweza kuwashinda kwa chochote nitakachowaambia, kwa chochote nitakachowaamrisha, kwa chochote nitakachowatuma na kadhalika na kadhalika. Wa anta raufun rahim, nawe Mwenyezi Mungu ndio raufu, nawe Mwenyezi Mungu ndio rahim. Alladhi la yukallifu nafsan illa wusaha, na wewe ndiye Mwenyezi Mungu ambaye huikalifishi nafsi isipokuwa kwa kile nafsi kinachowezekana kwacho. Wala yahmiluha illa taqatuha, wala wewe huibebeshi nafsi chochote kile isipokuwa kile ambacho nafsi kinaweza. Ya Rabbi, na mimi haya mambo unayokabidhi naona nafsi yangu haiwezi ya Rabbi. Qala Allahu azza wa jal, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akasema kumwambia Dhulqarnaini. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akasema, ini sautuq wa ahmiluk Wa ashrah laka sadrak, kwamba mimi nitakuweka taqa, uwezo mkubwa kabisa, na nitakubebesha sharhu, ile ufunguo wa kifua chako, katika kifua chako iwe ni sharhu kubwa sana, ambapo unasema mambo yanatoka tu yanatoka tu yanatoka tu, yani maneno ambayo yamejaa hekima na ilmu ya aina yake. Fatasma' kulla shay'in, na utakuwa unasikia kila kitu kinachoongelewa na viumbe hao. Wa uqawi laka fahamak, na mimi nitatia nguvu ya fahamu yako uweze kufahamu wanachokiongea. Fatafqahu kulla shay'in, na utapata kuelewa ndipo zaidi yote ambayo wanayoyaongea na wanayoyafanya viumbe hao. Wa absitu laka lisanaka, na itaweza kufungua ulimi wako. Fatantiqu bikulli shay'in, na utaongea kwa kila kitu ambacho unachotaka ukiongea mbele ya viumbe hao. Wa aftahu laka sam'aka, na mimi nitafungua masikio yako. Fatai kulla shay'in, yataingia maneno, yataingia kila kinachoingia katika masikio yako na kukielewa, ewe Dhulqarnaini. Wa umaddi basaraka fatanqud kulla shay'in, na nitaweza kulidhibiti jicho lako, macho yako yatakuwa na power, macho yako yatakuwa na nguvu, yataweza kudhibiti kila kitu ambacho kinachoonekana na macho yako hayatoweza kudhurika, ewe Dhulqarnaini. Wa ashuddu laka ruknak fala yaghlibuka shay'un, na nitaweza kushuddu ruknaka, yani uweza wako, nguvu zako nitazidhibiti, wala hutoweza kushindwa na chochote. Wa uqawi laka qalbuk, na nitautia nguvu moyo wako. Fala yaru'ika shay'un, hakitokuogopesha chochote wala kukuteteresha chochote wala kukutetemesha chochote, hutotetemeka. Wa ahfidh laka aqlak fala ya'zubu anka shay'un, wewe nitakuhifadhishia akili yako na kuiacha ibakie kuwa salama na wala haitoweza kuharibiwa na kiumbe cha aina yoyote. Wa absit laka ma baina yadaika, na nitakunyoshea kila kitu kilichopo mbele yako. Fatasitu fawqa kulla shay'in, na fatastau fawqa kulli shay'in, na utakuwa utastawi juu ya kila kitu. Wewe ndio utakuwa uko juu na vingine vyote vitakuwa chini, na mambo yako, amri yako, tabia zako, mipango yako yote itaongoka kwa jinsi ambavyo mimi nitakavyokuinua mbele ya viumbe hayo. Wa ashuddu laka, lakini pia nitakufanyia shuddu, yani ule ukakamavu. Wa atatuka fadhaka kulla shay'in, na nitakupa mwongozo na maelekezo ya kila kitu. Wa albisuka alhaibata fala yahulannaka shay'un, nitakuvisha haiba iliyokuwa nzuri, haiba ambayo itaweza kukuondoshea ahwalu zingine zingine zilizoko pembeni za yale majini, mashetani, maajuja wa maajuja yale ambayo yanaotisha, yana sura mbovu, wewe hutoweza kuogopa ewe Dhulqarnain. Wa asakhiru laka nur wa dhulumat wa aj'aluhuma junda min jundik, na nitakusakhirishia nuru. Nuru nitaisakhirisha kwako wewe, nitaifanya nuru iwe ni inatii amri yako. Ukisema nataka nuru sasa hivi, nuru inatokea. Ukisema nataka giza, giza linaingia. Yani yote haya iwe ni moja ya majeshi yako. Yahdika nuru min amamak, nuru itakuwa inakuongoza mbeleni kwako na kuelekea. Watahfadhuka adh-dhulumatu min waraik, na giza litakuwa linakuhifadhi nyumani kwako. Kwa hata kama kuna vitu vinavyokuja kukufuata kuja kukudhuru, vinaona giza tupu, haviwezi kukuona ewe Dhulqarnaini. Wasema nitakuwekea nuru. Wadhalika qauluhu ta'ala, na kwa maneno hayo ndiyo sawa na maneno yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliposema, wa atainahu min kulli shay'in sababa, tukampa Dhulqarnaini kila kitu kikawa kwake kuna sababu maalum, kwamba ukitaka kufanya hivi, ukitaka jambo fulani inabidi ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Ukitaka jambo fulani inabidi ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye. Faatibaa sababa, ne Dhulqarnaini akawa anafuata zile sababu.
Kisa hiki kina nukta nyingi sana ndugu zanguni ya kuweza kujiongoza. Mahalu shahidi mimi nilipokuwa nimepakusudia ni pale Mwenyezi Mungu katika kisa hiki anasema, nitakujalia nuru iwe mbeleni kwako na nitajalia giza liwe nyumani kwako. Ni sawasawa na maneno ambayo ninayapenda kuyasema kwamba kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie nuru ya Mtume Yusuf alayhi salam iwe usoni kwetu. Kila atakayetuona miongoni mwa waja wake Allah aweze kutupenda. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ajalie pete ya Mtume Suleimani iwe katika ulimi wetu. Kila tutakayeweza kuongea naye na kumuita basi atujibie na atuitikie. Na Mwenyezi Mungu ajalie fimbo ya Mtume Musa alayhi salamu iwe mkononi mwetu. Kila atakayetuona miongoni mwa maadui zetu atuogope na atukimbie. Na ndio sawa na maneno haya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kamjalia sababu misingi ya kuweza kuendesha majambo yake kwa majitu yaliyokuwa magumu, majitu ambayo yanatisha, majitu ambayo ni majabari yenye nguvu, yenye uwezo wa kila aina. Lakini Allah Tabaraka wa Taala kamvisha haiba Mtume Qarnaini, Dhul Qarnaini au Al-Iskandari kwa kuweza kufikisha maneno yake Allah Tabaraka wa Taala. Ndugu zanguni, maisha haya watu tunaishi katika mazingira yaliyokuwa ni hatari sana, maisha ambayo tunatafutwa na viumbe wa aina mbalimbali. Kuna majini, mashaitani wanatutafuta, kuna mashaitani wa kibinadamu wanatutafuta, kuna mitihani ya aina mbalimbali, vijicho, hasadi na mambo mengine mengi ambayo ni makubwa sana katika maisha yetu. Na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu kwa dua nzuri kabisa ambazo alizozitumia Dhulqarnaini au Al-Iskandari kwa kuweza kumuomba Mwenyezi Mungu kumpa nguvu mbele ya waja wake ambao wenye mitihani, wenye mabalaa, wenye shida, wenye mikiki ya aina mbalimbali. Ndugu yangu, usikae hivi hivi. Angalia Dhulqarnaini namna gani anaweza kukutana na viumbe wenye kutisha. Namna gani Dhulqarnaini anakutana na viumbe majabari kabisa. Namna gani Dhulqarnaini anakutana na viumbe ambao kidole chake tu akikugusa tu namna hii umechanika, Lakini analindwa kwa dua. Dua ndio inaomlinda. Kaomba dua na Mwenyezi Mungu akamjaalia, kamfanyia kila kitu, kamuongozea kila kitu. Akasema nitakupa nguvu, nguvu ambazo utakazoshinda kwa maadui zako. Nitakupa miguu yako nitaithibitisha iweze kuwa ni imara mbele ya maadui zako. Nitakupa akili yenye ufahamu mzuri na hekima na busara mbele unapokuwa na maadui zako. Nitakupa muonekano mzuri mbele ya maadui zako. Na nitajalia nuru iwe mbeleni kwako. Kila atakayekuona akupende, kila atakayekuona akukubali, kila utakapotaka kwenda kuwe na nuru na mwanga na njia ionekane. Lakini kwa wale ambao walikuwa ni maadui zako, wakikufuata huko wanaendelea kukufuata, basi kwao itakuwa ni giza juu ya giza. Na ndivyo hivyo na kwako wewe ndugu yangu inatakiwa iwe. Wachawi wanakuandama, mashetani wanakuandama, wenye vijicho wanakuandama, wenye hasadi wanakuandama. Basi wakikutafuta wakutane na giza tu, wasione chochote. Wakitafuta unapolala pasionekane. Wakitafuta biashara zako zisiharibiwe. Na wewe kila unapoenda unachokifanya iwe ni nuru juu ya nuru. Ni vyema tuzitumie dua kama hizi alizozitumia Dhulqarnaini, mtume huyu wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, mtume ambaye amepewa uwezo wa ajabu kabisa wa kuweza kupambana na vitu vizito, vitu vilivyopo chini ya ardhi, pembezoni mwa ardhi, virefu, vifupi, vipana, wenye miraba minne. Sembuse hao wachawi vidogodogo tu hivi vinavyojigeuza paka, vinavyojigeuza mbwa, vinavyojigeuza sijui fisi, vinavyojigeuza vivuli sijui nini, ndio vije vitusumbue. Lakini vitatusumbua kwa sababu hatuna silsila kama hizi mitume walivyoweza kuzifuata. Nini cha kufanya? Inatakiwa ufanye dua. Dua ni mukhul ibada. Ndugu yangu, huu ni usia wangu na kuhusia kwa kupitia kisa hiki cha Dhulqarnaini au Al-Iskandari. Mimi niseme kwamba waweza kunitafuta kwa maulizo, kwa maongezi, kwa mashauriano. Nipigie simu kwa namba ya 0 7 6 5 89 30 20 au 06 8 549 63 36, au kwa wale wenye kutumia WhatsApp nitafute kwa namba ya 0758 67 85 52 au 0713 43 98 91 au kwa WhatsApp 0765 89 30 20. Ni kuage kwa kukwambia wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.